BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Diwani wa wadi ya Magomeni kupitia tiketi ya CCM Ali Haji Haji amempongeza na kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza ahadi yake ya kuwatatulia tatizo la kutuama kwa maji wakati wa mvua kwa wananchi wanaoishi karibu na bwawa la Mwantenga liliopo Shehia Magomeni, wadi ya Sogea, jimbo la Magomeni, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa diwani ambaye ni meya wa manispaa Mjini ametoa shukrani hizo alipofanya ziara ya ghafla ya kutembelea eneo hilo kujionea hali ya ujenzi inavyoendelea.
Msingi kwa moyo wa dhati kabisa nishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba alikuja hapa na kufanya ziara mara mbili, akakutana na wananchi na akawaahidi kwamba serikali italifanyia kazi, kwa maana kwamba itaondoa kadhia hii ya matatizo hili la kutuama kwa maji ama mafuriko ndani ya eneo hili. Kwa hivyo niseme kwamba Mheshimiwa Rais ameahidi na leo na furaha kusema kwamba ametekeleza. Kama mnavyoona kwamba watu hapo kazini na mashine tunaziona zinafanya kazi, ambao lengo kubwa ni kuweza kuchimba shimo kwa ajili ya kuhifadhi maji, yale maji ambayo yalikuwa yanasababisha mafuriko ndani ya jamii.
Mheshimiwa diwani amewaomba wananchi wa maeneo hayo kuwa na subira na ustahimilivu wakati serikali ikilitafutia ufumbuzi wa kudumu tatizo la kujaa kwa maji na kuleta usumbufu.
Niseme kwamba wananchi wa eneo hili walikuwa wakikosa amani na furaha hasa katika kipindi hichi cha mvua za masika. Tunashuhudia kwamba maji yalikuwa yanaingia ndani ya majumba za watu, lakini pia kusababisha mafuriko, kusababisha hasara kwamba watu walikuwa wanahama, watu walipoteza na kupata hasara mbalimbali, kupoteza fedha taslim pamoja na vifaa vya thamani. Kwa hivyo nishukuru kuweza kuona kwamba serikali wamesikia kilio cha wananchi na leo kwamba wafanyakazi wapo kazini kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo hili la kuleta mafuriko ndani ya jamii, hasa ndani ya eneo hili la.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, mkurugenzi msaidizi kampuni ya CERG Edgar Masebo ameeleza hatua anayoendelea nayo na nini kinafanyika kwa sasa.
Hivi tupo kwenye hatua ya nusu, kwa sababu plani ya dharura kwanza ilikuwa ni kuchimba mita 2 kwenda chini, kwa sababu tuligundua kwamba maji yote yanayoingia ndani ya majumbani mwa watu yanatoka kwenye mto na hayana sehemu ya kutuama, ili na ule mfereji unaoingiza maji ni mdogo. Kwa hiyo tukaplani, timu ya management designing tukakaa tukaplani kama tutapata space ya kuweka hayo maji, tutakuwa tumezuia kwa asilimia kubwa sana maji kuingia majumbani kwa watu. Kwa kama tunavyoona tupo asilimia 50 ya mradi, tumechimba upande moja mita 2 kwenda chini, sawa, na tunaendelea kuchimba mita 2 ya upande wa pili tena tuweze kupata ile ujazo mkubwa wa kuweza kuhifadhi hayo maji yanayoingia kwenye majumba ya watu.
Wakati ziara hiyo inafanyika, Tanzania inapitia katika masiku ya maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Ali Haji maarufu China ametumia nafasi hiyo kuungana na Watanzania kwa kuwaombea na kuwapongeza wananchi na viongozi wakuu wa nchi.
Niwashukuru na niwapongeze kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutimiza miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Niseme tu kwamba wananchi tuna wajibu wa kuweza kulinda lakini pia kudumisha udugu, mahusiano na ushirikiano katika taifa letu, pamoja na kuchapa kazi ili kuleta tija na maendeleo endelevu ndani ya taifa letu.
Ikumbukwe kuwa mvua za masika zilizopita, diwani huyu alifanya ziara ya kuwakagua na kuwapa pole wananchi wa maeneo hayo kufuatia athari walizozipata. Kiasi cha shilingi bilioni 1.2 fedha za Kitanzania zinatarajiwa kutumika katika mradi huo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.